Nataka tupige vigelegele, shangwe, shangwe za ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumcelebrate Jesus tunapoenda kumsifu Bwana. Piga vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. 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 Hujashangilia kutosha. Hallelujah. Mshangilie kwa Pigia Yesu makofi yako vigelegele. Unacheza tu kwa maringo pole pole. Haleluya. Ukiinua mikono yako ukishangilia Bwana. Asante, asante, asante sana Bwana. Asante, asante sana Bwana Yesu. Asante, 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 asante, asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Pokea sifa zetu Bwana. Asante sana Bwana Yesu. Asante, asante. Mikono juu namna hii. Bwana Yesu. Bwana mikono juu namna hii. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Asante, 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 asante sana Bwana Yesu. Umetenda mengi tuseme. Asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Pokea sifa zetu Bwana. Asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Tunakiri sifa zako, eh Baba, asante sana. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Yesu, cheze Yesu, haleluya. Unacheza kama ringo. Inua mikono yako juu namna hii. Haleluya. Peperusha tu mikono yako. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. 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 Tumekuja kusema asante sana Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu. Pokea sifa zetu. Asante Bwana Yesu. Asante, asante, asante sana Bwana Yesu.
Shangilia Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Sibanga watu wote, hamjambo.
Tujambo, hatujambo.
Hamjambo tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen. Sibanga tunawapenda kwa sababu tulipenda tulipokuja hapa mara ya kwanza mkakaribisha sisi vizuri sana.
Amen.
Tumerudi tena.
Amen.
Tuna bodaboda hapa. Mubarikiwe sana sana sana. Tumetupa uwanja wetu hapa ambaye tunaongea na Mungu, tunasema asante sana, mbarikiwe sana. So wakati huu tumekuja tena na tutakuja tena, tutakuja tena. Tutakuwa tayari kubarikiwa katika jina la Yesu. Asante sana. Wakati umefika, hii ni mwanzo tu. Tumeanza sasa. Na wakati huu nataka mkaribishe mnenaji wa siku ya leo. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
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 Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kama sauti yangu inakufikia, hebu fanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Dr. Evans Wanyonyi Sichangi, ni mchungaji mwandamizi katika kanisa la Redeemed Gospel Church hapa Sibanga. Ningependa kusema yafuatayo labda kabla sijawaletea neno la Bwana. Jambo la kwanza ni kwamba hii crusade imeletwa kwenu na kanisa la Redeemed Gospel Church. Kanisa la Redeemed Gospel Church tuko hapa chini kwa mnanda wa ng'ombe, na kwa Jumapili nne kuanzia Jumapili ya leo na hiyo Jumapili nyingine ya pili na ya tatu na nne mfululizo katika mwezi huu wa 11, leo ikiwa tarehe 2, kila Jumapili tutakuwa mahali hapa, sio kwa sababu ya jambo lingine, bali ni kuwaletea tu neno la Bwana. Amen. Hebu kama sauti yangu inakufikia, hebu ukanipungie mkono. Haleluya, haleluya. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hali ya anga, kwa sababu ninajua ya kwamba Bwana anatupenda hata kwa kufanya hali ya anga kuwa jinsi vile ilivyo wakati huu. Jambo la kwanza ningelipenda kusema hivi ya kwamba Mungu akitaka kuongea na mtu, Mungu huwa haji yeye mwenyewe, au yeye huwa hatumi malaika. Sawa sawa, wacha nirudie ya kwamba Mungu akitaka kumfikia mtu, Mungu akitaka kufikia mtu,
Yes. Yes.
Mungu huwa haji yeye mwenyewe. Mungu pia huwa hatumi malaika. Mungu huwa anamtuma mtu. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii ambaye amenipa hivi kwamba nikakuletee neno la Bwana. Haleluya. Haleluya, watu wa Sibanga. Amen. Tunataka tuombe. Tunataka tuombe alafu tusikie neno vile Mungu ananena pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru, ninakuabudu, ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Ninataka kushukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo umetoa hivi kwamba mtu wako akaweze kusikia kutoka kwako. Na nakushukuru Bwana kwa sababu ninajua unanitumia kama chombo hivi kwamba mtu wako akaweze kusikia sauti yako. Baba, nasema asante. Ni asante kwa sababu ya fursa hii, ni asante kwa sababu ya muda huu, na ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambayo hushawishi mioyo, Roho Mtakatifu ambaye anashawishi mioyo, naomba ya kwamba akaweze kushawishi yule ambaye anasikia sauti hii, Hivi kwamba isikuwe tu sauti ambaye anasikia, bali iwe ni sauti yako e Bwana. Asante kwa sababu Bwana utamnenea. Asante kwa sababu najua Bwana sauti hii itamfikia. Asante kwa sababu ninajua sauti hii mtu wako ataitii. Asante Bwana, wewe ni mwema, wewe unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen.
Asante. Kwa hivyo nataka kuanza kwa kuwasomea, kuletea neno la Bwana, na ningelipenda msomaji ndugu Mambo ukanisomee katika kitabu cha Luka. Yes, thank you.
Kitabu cha Luka
11, 15, mlango wa 15 mstari wa 11.
15 mstari wa 11. Biblia inasema hivi: akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali yake huko kwa maisha ya washerati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Amen, amen, amen. Hebu kanipungie mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo neno. Najua ya kwamba hii sio mara ya kwanza wewe kusikia hilo neno. Ujumbe wangu siku ya leo nimeupea kichwa. Kichwa cha ujumbe wangu wa siku ya leo ni kukata kauli. Kukata kauli, making a decision. Amen. Ujumbe wangu kichwa chake siku ya leo ni kufanya kauli. Historia, Yesu alinena kuhusu vijana wawili. Mzee alikuwa na vijana wake wawili, na kuwa na watoto si ni baraka? Wamama na wazee kama mimi, kuwa na watoto si ni baraka?
Amen.
Yes, kuwa na watoto ni baraka. Kwa hivyo huyu mzee alikuwa na vijana wake wawili. Kijana mdogo wa hiyo jamii, yeye alienda kwa baba yake, na yeye alipoenda kwa baba yake alitaka tu kitu kimoja, ya kwamba akaweza kupewa urithi wake. Amen. Kijana alienda kwa baba yake
Amen.
akapewa urithi. Yes. Na unajua hiyo ni haki. Hiyo ni haki.
Yes.
That is a right kwa mtoto kupokea urithi kutoka kwa mzazi. Amen.
Amen.
Nataka kuambia jioni ya leo ya kwamba ni haki yako, ni haki yako wewe kupata urithi kutoka kwa mzazi.
Amen. Yes.
Kwa hivyo huyu kijana alienda kwa mzazi akamwambia nataka urithi. Na mimi nashangaa, na jambo ambalo nafanya nishangae ni hili, ni kwamba hata kama Yesu alielezea miaka mingi iliyopita, 2000 years ago, Hata kama Yesu alielezea miaka 2000 iliyoisha, hata saa hii hiyo mambo inatendeka.
Yes.
Aha. Watu ya Sibanga, hata saa hii, ingawa Yesu alielezea 2000 years ago, hata saa hii vijana huwa wanaenda kwa baba zao wakitaka urithi. Hiyo mambo iko common hata katika kizazi hiki.
Yes. Mm.
Yes, hiyo mambo inatendeka sana.
Mm.
Yes, hata wewe labda leo hii una kesi kotini ya kutaka urithi. Yes, ama wewe pia umeendea mzazi wako hivi karibuni ukitaka akupatie shamba. Yes, ama akupee plot au nyumba au mali yoyote ambayo mzee yako nayo, ili kwamba wewe pia ukaona ya kwamba wewe ni wa hiyo jamii.
Yes. Yes.
Hiyo mambo yanatendeka sana sana sana, na ninajua vizuri kabisa hii Sibanga ambayo tunaishi.
Mm-hmm.
Haleluya, haleluya. Huko nyuma, Bwana asifiwe. Haleluya, glory be to God. Wafanyi biashara muko? Yes. Kanisa muko? Yes. Asante. Mimi najua hata Sibanga hii, ninajua vile huu mji una expand, vile huu mji unapanuka.
Yes. Mm-hmm.
Miaka 10 iliyopita huu mji haukukuwa jinsi vile ulivyokuja, vile uko saa hizi.
Yes.
Kuna watu wengine walizaliwa tu hapa, na niwaambie nini, kuna wengine walihama, kuna watu walihamia mji huu.
Mm. Mm-hmm.
Yes, kuna wengine wamehamia mji huu kwa sababu wamekuja kufanya biashara hapa.
Mm-hmm.
Kuna wengine wamehamia mji huu kwa sababu wanafanya kazi ya serikali. Kuna wengine wamehamia mji huu kwa sababu kuna kitu fulani kiliwaleta hapa.
Yes. Mm-hmm.
Na mimi najua kuna wengine wamehamia hapa, wacha niwashangaze, kwa sababu ya ujambazi. Yes, vile watu wanaongezeka hapa, kuna watu wamehamia hapa kufanya uhalifu. Yes, kuna watu wako hapa na wamekuja kwa sababu ya fulani fulani. Yes, huyo kijana mdogo ambaye tumemsoma, Biblia inasema alienda kwa nchi ya mbali,
Yes.
alienda mji wa mbali kidogo. Yes, alienda mji wa, na mimi najua kuna watu wako hapa walizaliwa Bungoma. Kuna wajamaa wanaishi senda hii walizaliwa Uasin Gishu, wengine walizaliwa Nandi, wengine walizaliwa Kiambu, wengine walizaliwa Murang'a.
Mm-hmm. Yes.
Wamekuja mji wa mbali.
Yes.
Oh yes.
Mm.
Oh yes.
Yes.
Siku ya leo, hata kama naongelea kuhusu yule kijana mmoja ambaye alienda kwa baba yake akampa mali, akaenda kwa nchi ya mbali ili akaweze kuponda raha. Yes. Siongelee kuhusu yule kijana, hatujaambiwa jina lake.
Yes.
Mimi ninaongea na mtu yeyote ambaye anaishi katika mji huu.
Amen.
Yes. Kuja kwangu mahali hapa, sija kuja kuongea na hii trakta, sija kuja kuongea na hii barabara ya lami, sija kuja kuongea na miti.
Mm-hmm.
Nimekuja kuongea na yeyote ambaye sauti yangu hii inamfikia.
Yes.
Wacha nikwambie, mimi sauti yangu hii huwa huisikii kila siku. Sauti yangu hii sio rahisi usikie kila siku.
Mm.
Yes, lakini siku ya leo nataka kuambia ya kwamba sauti hii Mungu ananitumia kwa sababu yako.
Amen.
Oh yes.
Mm.
Hebu nipungie mkono.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hata kama uko kwa duka na unasikia sauti yangu, that is very good. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Kama uko mbali na unasikia sauti yangu, nipungie mkono. Glory be to God.
Amen.
Ninajua ya kwamba Mungu anaweza kuwa amenituma soko hii leo, sio kwa watu wote hawa.
Yes.
Yes, inaweza kuwa tu ni kwa sababu ya mtu mmoja.
Yes.
Ninataka unisomee hiyo kitabu tu, verse 17.
Mstari, kitabu cha Yohana 15 mstari wa 17 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Yes. Yes. Unaona hapo nimeenda tu mbele, tulisoma tulipoanza pale. Kijana alienda akajienjoy. Ama siku hizi wanasemaje vijana? Alienda akafanyaje? Akajienjoy. Yes, akaponda raha. Yes. Akatumia pesa zote. Akatumia mali yote. Oh yes. Lakini kitu kimoja, baada ya vitu yake yote kuisha, baada ya vitu yake yote kuisha, ninashukuru Mungu kutu kwa sababu ya jambo moja. Huyu kijana alienda akaajiriwa kwa kazi ambayo sio nzuri, akateseka, lakini kijana alizingatia kwa moyo wake, akaona akasema hapana. Baada ya mateso hayo yote akasema hapana, akasema no way, nyumbani ni afadhali.
Yes.
Akaona nyumbani ni afadhali kwa sababu baba yake ameandika wafanyikazi.
Yes.
Yes, ambao hata sio watoto wake. Niliwaambia kwamba ujumbe wangu ni kukata kauli. Sawa sawa.
Yes.
Kukata kauli. Kila mtu sema kukata kauli.
Kukata kauli.
Unajua kuna watu wengine maisha inafikishanga tu hao ukuta. Maisha inawasukuma mpaka wanafika kwa ukuta, lakini wanaendelea kufinywa tu kwa ukuta. Huyu kijana alifinywa, mambo yake yalimlemea, maisha yakamlemea. Ninaongea na mtu soko hii. Ninaongea na mtu soko hii jamani.
Yes.
Labda wewe penye umefikia maisha yamekufikisha ukuta. Labda wewe ulienda ukaomba loan. Yes. Unaweza kuwa uliomba loan ukakuja kufanya biashara hapa, na biashara yako penye imekufikia imekufikisha kwa ukuta. Hata kama unaweza kuwa labda kama huyo kijana, unaweza kuwa tu kama vile huyo kijana alivyokuwa, kwamba ulitoka kwenu ukakuja soko hii. Yes, ulitoka kwenu mbali ukaja mji huu.
Yes.
Labda maisha ya kuendea vizuri, labda hata nyumbani maisha wewe unaona labda penye ulitoka ilikuwa mzuri. Hii ujumbe ni yako.
Yes.
Hii ujumbe ni yako.
Yes.
Ya kwamba hata kama mambo yamekufinya kwa ukuta, hata kama mambo yamekuendea mrama. Yes. Hata kama mambo sio sawa.
Yes.
Yes. Hata kama mambo sio mzuri, ninataka kukupea tumaini ya leo. Ninataka kukupea tumaini ya leo.
Amen.
Ya kwamba huyo kijana Huyo kijana alizingatia kwa moyo wake na akaona afadhali nirudi nyumbani.
Mm. Mm. Yes.
Sauti yangu hii kama inakufikia mpendwa, ningelipenda kuambia hivi ya kwamba licha ya yale ambayo unaweza kuwa unapitia,
Mm. Mm.
licha ya mambo yoyote ambayo unaweza kuwa unapitia,
Yes.
niseme hata kama mambo yamekufinya kwa ukuta kabisa, hata kama labda saa hii maradhi ndio yamekulalia sawa sawa, ninataka kukupea tumaini ya kwamba kuna kile unaweza fanya na maisha yako yakuwe sawa.
Mm-hmm. Amen.
Wacha nirudie, kuna kile ambayo wewe unaweza fanya, kuna kauli. Yes, kuna kauli, there is a decision you can make.
Mm. Amen.
Kuna uamuzi ambao unaweza fanya na maisha yako yabadilike.
Amen.
Mimi miaka kama 40 years ago nililetewa tu ujumbe nikiwa kijana mdogo, na nashukuru Mungu kwa sababu ya uamuzi ambao nilifanya. Huyo kijana, vile tunajua historia yake ni kwamba alijua nyumbani is better, home is best.
Yes. Yes.
Alijua home is best.
Mm.
Kila mtu sema home is best.
Home is best.
Nyumbani ni bora, nyumbani ni bora, nyumbani ni bora.
Mm. Nyumbani ni bora. Yes.
Home is best.
Mm.
Unaweza kuwa hapa, labda hakuna yeyote ambaye anakujali, labda hakuna yeyote ambaye anajua yale ambayo unayopitia.
Mm.
Na unajua kuja kwetu hapa, labda ni wewe tu ambaye umefanya sisi tuja hapa.
Yes.
Yes, ya kwamba kuna kile ambao unaweza, kuna uamuzi ambao unaweza
Mm.
na maisha yako iwe bora.
Amen.
Na maisha, acha nikwambie, huyo kijana alipozingatia kwa moyo wake ya kwamba let me go back home,
Mm-hmm.
wacha nirudi tena nyumbani. Nyumbani hakukukuwa kubaya,
Yes.
hakukukuwa kubaya.
Mm.
Sababu gani niseme hivyo? Nasema hivyo kwa sababu baba yake mzazi alipomuona, wazazi muko hapa kama ni mtoto. Oh yes, baba yake mzazi alipomuona tu akasema ni mtoto yangu, mtoto yangu. Kwa lugha yangu kuna msemo ambao unasema sivola sivole lango mwene. Yeah! Hata kama kitu ni mbaya kwa mwenyewe ni kitu yake. Oh yes. Unaweza kuwa unaishi soko hii na wewe hakuna mwenye anakupenda. Wewe unajulikana tu soko hii kwa maovu yako. Wewe unajulikana tu soko hii kwa vituko yako. Lakini wacha nikwambie, Mungu anapokukutazama sio vile huyo rafiki yako anavyokutazama, sio yule mfanyabiashara anapokutazama, sio vile yule daktari anapokutazama.
Yes. Yes. Yes.
No way.
Mm.
Mungu anapokutazama wewe anakuwazia mawazo mazuri.
Amen.
Na hiyo ndiyo sababu niko hapa kukuletea habari hii ya kwamba kuna yule ambaye ako concerned, there's somebody, kuna yule ambaye anakujali sana kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Oh yes.
Mm.
Oh yes. Oh yes.
Yes.
Nataka unipungie mkono namna hii. Nataka unipungie mkono. Wacha nikwambie, hata kama kuna mambo magumu dunia hii, hata kama kuna mambo mazito sana kwa ambaye yanamkabili mwanadamu, ninataka kukutangazia soko hii ya kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu.
Amen.
Wacha nirejelee hiyo statement. Hata kama mambo yenye Yenye uko nayo ni mazito. Biblia inasema yasiyowezekana kwa mwanadamu inawezekana kwa Mungu.
Amen.
Oh yes. Nataka kukuuliza hivi, wewe ukiwa soko hii, nini inakusumbua? Ukosefu inakusumbua? Unajua kuna watu wengine wanatembea lakini ni wagonjwa, wako na ile ugonjwa ambao unaitwa terminal illness. Yaani ati magonjwa ambayo utagonjeka tu na mwisho yake ni hapo, itakupeleka tu kwa shimo. Hata kama uko hivyo, wacha nikwambie, kwa Mungu unaona bila daktari alikwambia, Mungu anaweza kugeuza hiyo hali.
Amen.
Mungu anaweza kugeuza hiyo hali.
Amen.
Na wacha nikwambie, wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana, kwa sababu vile tuko hapa hivi, imagine, just imagine, Mungu ametutuma hapa kwa sababu ya wewe.
Amen.
Imagine, hawa wazee, hawa vijana, nataka kuongea na yule mtu ambaye ako mbali, ako Kitale, ako Nairobi, huko kule kwa slums, Nakuru, Kisumu. Mungu anakujali sana.
Amen.
Lakini nataka kuongea na watu ya Sibanga.
Yes.
Mungu anawajali sana.
Amen.
Yes. Ninafurahia huyo kijana. Na wacha nikwambie, mimi nikiwa mzazi, unajua watoto kama miaka imeenda, wazee wenye waka hapa rika yangu, mimi niko na, karibu naingia 60. Yes. Karibu naingia 60.
Mm-hmm.
Wazee wenye muka hapa, wazee wenzangu, ukiwa na watoto, ukiwa mzee, si watoto wanatakana wakusaidie. Kwa jamii za Waafrika, wewe kama unazeeka, watoto ndio wanakuangalia, si ndio?
Mm. Yes. Mm.
Watoto ndio wanakuchunga. Yes.
Yes.
Ama nini? Ndugu, si watoto ndio wanatuchunga. Na imagine huyu kijana ametoroka nyumbani. Yes, ameenda katika jamii za Kiafrika, watoto ndio wanatakana wachunge wazazi.
Yes.
Huyo ni huyo kijana aliazimia kwa moyo wake ya kwamba nyumbani ni mzuri.
Mm.
Oh yes.
Yes.
Nataka dada yangu, nataka utusomee kitabu cha Revelations, Ufunuo mlango wa 3.
Kitabu cha Ufunuo.
Nataka usikie huyo kijana baada ya kugundua ya kwamba hali imemlemea, ilibidi afanye uamuzi na arudi nyumbani.
Yes.
Kama hangefanya huo uamuzi, sijui ingekuwaje. Imagine kama angefanya uamuzi arudi nyumbani, I imagine ya kwamba yeye labda kuna janga lingine kubwa lingelimpata, lakini kwa sababu ya kuazimia katika moyo wake na akasema nirudi nyumbani, mambo yakakuwa afadhali.
Yes.
Oh yes, tusome.
Kitabu cha Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Yes, Revelations. Yeah.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Wa 20.
Mstari wa 20, Biblia inasema hivi: Tazama nasimama mlangoni nabisha.
Yes.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Hiyo ni neno la Mungu ya kwamba Bwana amesimama mlangoni anabisha.
Amen.
Wacha nikwambie, mlango ni wewe, uko na mlango. Wewe uko na mlango yenye mtu anaweza ingia. Wewe una mlango. Mlango ni roho yako.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Bwana anasema anabisha.
Mm.
Wewe huna mlango ambao unaweza ingia kuweka kifunguo na nyingi. Bwana ako hapa anabisha.
Yes.
Unaweza kuwa ni kijana, unaweza kuwa ni mama, unaweza kuwa ni mzee, lakini Bwana anabisha siku ya leo.
Mm. Yes.
Labda ni mara nyingi umehubiriwa soko hii. Yes.
Mm.
Unaweza kuwa umehubiriwa na mahubiri aina zote soko hii, Lakini hatutachoka.
Yes.
Leo hii nakwambia Bwana angali anabisha.
Yes.
Labda kuna mhubiri ambaye alikuwa hapa ulimsikia. Kuna yule labda alihubiri last week na hiyo wiki ingine ulimsikia. Lakini nakuambia Bwana angali anabisha.
Amen.
Bwana angali anabisha.
Yes.
Bwana angali anabisha.
Amen.
Mfungulie mlango.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu.
Amen.
Unajua huyo kijana, wacha nikwambie vile alisema. Huyo kijana aliambia baba yake, baba, nimekukosea. Hakusema amekosea baba peke yake. Aliambia baba yake, baba, nimekukosea. Nimekosea hata mbingu. Huyo kijana alisema ati baba, nilikukosea hata mbingu nimeikosea. Wacha nikwambie. Haleluya. Haleluya. Kijana aliambia baba yake ya kwamba baba, nimekosea. Nimekosea hata mbingu.
Yes.
Unajua hiyo ndio ilifanya huyo kijana akapona. Ni mzuri kutambua. Yaani inafikia wakati unasema inafikia wakati, wacha nirudie, inafikia wakati ambapo ni vizuri kufanya kauli.
Yes.
Hata kama uko katika kikundi, hata kama uko katika kikundi cha watu wengi, kufanya kauli ya, na mimi najua huyo kijana hakukuwa peke yake.
Mm.
Si unajua wanasema huyo kijana alijiingiza katika usherati, alikuwa na wengine.
Mm.
Yes, najua katika anasa mtu afanyi peke yake.
Mm.
Yes, kuna mambo mengine hata wale watu wana watch football, wale watu ya Man U muko hapa. Watu ya Man U muko Chelsea. Hata ukienda kuona, rafiki yangu aliniambia akiona ako na TV kubwa kwa nyumba, lakini akiona peke yake kwa nyumba hata hawezi enjoy. Inabidi atoke kwa nyumba kubwa aende kwa slums, apatane na wengine, washangilie pamoja. Acha nikwambie, unaweza kuwa labda uko katika kikundi, lakini inafikia wakati unasema mimi mwenyewe, mimi sijakuja hapa kuongea na kundi.
Yes. Uh-huh.
Sawa sawa, sijakuja kuongea hapa na kikundi cha watu.
Yes. Mm.
Ninakuja kuongea na mtu binafsi.
Amen.
Jesus, ninakuja kuongea na mtu binafsi hapa ya kwamba leo hii Yesu anabisha mlangoni.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Anabisha, anataka umfungulie.
Mm. Amen.
Yes. Yes, magonjwa yanaweza kuwa yamekulemea, madeni yanaweza kuwa yanakulemea. Tunakuona unaendesha gari safi. Yes, tunafikiri wewe uko sawa, kumbe hiyo ni loan inakusumbua. Tunaweza kukuona una pikipiki mpya, lakini hiyo sio pikipiki yako, ni loan inakusumbua. I have good news for you today.
Yes.
Nina habari njema kwako.
Yes.
Kuna yule ambaye anaweza badilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Kuna yule ambaye anaweza badilisha trend ya familia yenu.
Amen.
Kuna yule ambaye anaweza badilisha trend ya maisha yako.
Mm. Amen.
Sio mwingine, sio mwingine, sio mwingine watu ya Sibanga,
Yes. Mm. Yes.
sio mwingine.
Mm.
Mimi kwa uzee wangu huu siwezi kuja kupiga kelele hapa kama mwendawazimu.
Mm.
Hii ni sauti ya Mungu.
Yes.
Kama uko huko mbali na unasikia, God is speaking to you.
Mm. Yes.
Mungu ananena pamoja na wewe.
Yes.
God wants you to change.
Yes.
Bwana anataka ubadilike siku hii ya leo, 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 Jesus,
Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Jesus,
Jesus.
Yesu anagonga, Yesu anabisha.
Yes. Mm.
Unaweza kuwa umeenda church every day, unaweza kuwa hata siku ya leo ulikuwa church.
Mm.
Hiyo sio ndio ninaongea juu yake. Ninaongea kuhusu Yesu ambaye anabadilisha maisha, kwa sababu ninajua kwenda church haiwezi kukubadilisha.
Amen. Mm.
Yes, kuna yule ambaye anaweza badilisha maisha yako.
Yes.
Yes, kuna watu wameenda church. How many? Tunaona wangapi wakienda church lakini maisha yao imebaki hivyo hivyo.
Mm.
Hapana. Hapana.
Mm.
Hapana.
Yes.
Kuna yule ambaye ako tayari. Anasema hivi leo ako mlangoni anabisha.
Yes.
Ukimfungulia
Yes.
atakula pamoja na wewe.
Amen.
Hebu nipungie mkono. Mtu wa Sibanga, punga hivi mkono.
Mm.
Yes. Asante kwa hiyo filimbi.
Yes.
That is better.
Mm.
That is better.
Yes.
Hiyo filimbi ni mzuri.
Mm.
Inashinda fufuzela ambazo zilipigwa kwingine.
Mm.
Huyo ni Yesu ambaye tunamshangilia.
Mm. Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, kama uko huko mbali, kama uko mbali na sauti yangu inakufikia, ama kama uko huko nyuma kwa duka na sauti yangu inakufikia, yes, hata kama uko huko nyuma lakini sauti yangu inakufikia, nataka kukuarifu ya kwamba hiyo ni sauti ya Mungu, na Mungu anakupea chance.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Mungu amekupea chance.
Amen.
Nilisema ujumbe wangu ni kukata kauli, making a decision. Making a decision.
Mm.
Yes. Hiyo kauli, the decision you may make today can change your history.
Yes.
Inaweza badilisha historia ya jamii yako na watoto wako.
Mm.
Kwanza wazee ambao kama mimi. Ninashukuru Mungu kwa sababu nyinyi kanisani ni wachache, lakini nashukuru Mungu naweza wapata kwa soko.
Mm.
Yes. Nyinyi huwa mnatuma akina wake zenu waende church. Nimekuja kuwatembelea wazee, wazee wa soko, nimekuja kuwatembelea nikisema hivi, nyinyi mkiamua, mzee, uamuzi wa mzee unabadilisha jamii.
Yeah. Mm. Yes.
We mzee akiamua, mama hata huwa anafuata tu.
Yes.
Yes, watoto na mama kama amefuata, watoto hawana choice.
Mm.
Watoto hawana choice. Wazee ambao mko soko hii, fanya hivi. Mzee akifanya uamuzi, akina mama wanamfuata tu.
Mm.
Sana sana wake wao watawafuata. Haleluya.
Amen.
Asante kwa Yesu. Asante kwa sababu ya wazee. Asante kwa sababu ya watoto.
Yes.
Asante kwa sababu ya watoto.
Mm.
Oh yes.
Mm.
Oh yes.
Mm.
Kwa hivyo ninataka mtu wa maili 8, mtu wa mji wa Sibanga, ninataka kuomba. Ninataka kuomba. Ninataka tuombe. Nataka tuombe.
Yes.
Yes. Nataka tuombe.
Yes.
Sana sana niombee wazee.
Mm.
Sana sana wazee wenzangu.
Mm.
Nashukuru kwa wale ambao wananisikiza. Naona wengine uko kwa vibanda. Yes, tuachane na wake zetu. Na nena pamoja na ninyi. Yes, sana sana, kwa sababu mimi ni mzee mwenzenu.
Mm.
Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tuombe, na ningelipenda kabla hatujaomba, wazee sisi ndio tumebeba mizigo ya jamii.
Mm-hmm.
Nataka ukaribie tuombe. Mungu akiponya sisi wazee, atakuwa ameponya jamii. Yes, Mungu akiponya wazee, atakuwa ameponya jamii. Jioni ya leo mke wako atakufuata.
Yes.
Your children will toe the line.
Yes.
Yes, Nataka kukaribisha kila mtu, sio wazee peke yake, hata akina dada wenye wako huko, kujeni tuombe.
Yes.
Watu ya maili nane, mimi najua nyinyi mnapenda Mungu kabisa. Yes, wanasema ya kwamba Kenya 80% Christians, 80% ni Wakristo. Yes, nilikuwa Egypt. Yes, only 20%. Sasa Wakenya wenzangu, si msonge karibu, nyinyi ni 80% wa Kristo. Sasa kama huwezi kuja hapa tuombe, wewe unaomba nani? Tulienda church, come, kuja tuombe, kuja tuombe, kuja tuombe.
Yes. Mm.
Kama huko huko mbali, nakaribisha watu ya bodaboda. You are a very organized people, ninawapenda. Huwa napenda watu ya bodaboda haswa kwa sababu ya vile wanajiorganize kwa vikundi. Asante watu ya bodaboda, wacha tupigie hawa jamaa makofi.
Hallelujah.
Hawa jamaa wamenisikiza. Yes. Na nashukuru Mungu. Kwa hivyo nataka kila mtu aje kuja karibu, kama uko huko mbali kuja, hata hao vijana ambao mnapita. Vijana yangu, kuja tuombe. Yes. Kuja tuombe. Kujeni tuombe. Come we pray. Yes, kujeni. Ninaona huyo rafiki yangu anasema anakuja. Come. Come we pray. Kuja. Kama uko huko mbali kuja. Kenya 80% Christians. Hii ni Yesu, ninahubiri Yesu. Yesu ambaye ulienda kumuomba leo kanisani. Kuja tuombe. Kuja tuombe. Kama uko huko mbali na kukaribisha. Kuja tuombe. Mungu wetu anabadilisha hali, anabadilisha wazee, anabadilisha wamama, anabadilisha watoto. Mimi alinibadilisha nikiwa kijana mdogo. Yes, nilikuwa kijana tu mdogo. Wewe unaweza kujiangalia uone wewe ni mtoto. Mungu anaweza kubadilisha. Na ni mzuri mtu akiokoka kama angali kijana. Yes, nataka tuombe. Nataka tuombe. Nilikuwa naitisha. Nilikuwa naitisha jamani, kuja tuombe. Hii sauti yangu hautaisikianga kila siku. We hautaisikianga kila siku. Yes, karibu sana tuombe. Our God is good. Mungu wetu is a loving God. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda, ambaye anatujali, ambaye anatuepusha na mambo mengi. Kujeni, come. Come we pray. My fellow Kenyans, Wakenya wenzangu, kuja tuombe. Kuja tuombe pamoja. Jesus Christ is here, ready to change the life of somebody.
Yes. Amen.
Yes.
Mm.
Yes. Nimesema mara nyingine tena, kama unasikia hii sauti, kama unasikia hii sauti, yes, tunataka kuomba. My sister, unaweza kuwa labda ulikuja dukani. Yes. Labda kule kuja kwako dukani Mungu alikuwa na sababu. Unaweza kuja, ulikuja soko hii kununua kiberiti. Unaweza kuwa ulikuja hapa kununua mboga, kununua nyama. Oh yes. Labda Mungu alikuwa na sababu. Oh yes. Ninataka kuomba. Jesus is great. Yesu wako hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Asante, tuombe. Tuombe, tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, Yesu ulisema, and this gospel, na injili hii itahubiriwa ulimwenguni kote, alafu mwisho utakuja. Baba, naelewa kuja kwako kumekaribia kuliko tulipoamini hapo kwanza. You are coming is so near than the time we believed. Baba, tunakushukuru. Ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia hii sauti. Ninakushukuru kwa sababu ya huyo mzee. Ninakushukuru kwa sababu ya huyo mama.
Ninakushukuru kwa sababu ya huyo kijana. Ninakushukuru kwa sababu ya yeyote yule ambaye amesikia sauti hii. Baba, ninajua unamjali. Baba, ninajua una makusudi na maisha yake. Baba, najua una mawazo mazuri kuhusu huyo ndugu, kuhusu huyo dada. Anaweza kuwa amelemewa na madeni, anaweza kuwa amelemewa na magonjwa, anaweza kuwa alitoroka kutoka mbali na ako hapa kwa sababu maisha yake yamefikia mwisho, labda amefilisika, lakini Bwana, you have a second chance for such a people. Wewe una wakati, labda kuna yule ndugu ambaye anasikia, labda alirudi nyuma, labda aliwacha neno, lakini Bwana nashukuru wewe kwa sababu una nafasi ya pili kwa yule ambaye anasikia sauti hii. Baba, nasema asante. Baba, ninasema asante. Baba, nasema asante. Asante maana wewe una kusudi na maisha yake. Asante Bwana, maana najua una kusudi na maisha yake. Oh yes. Tunapoendelea kuomba hivyo, kama unataka kufanya uamuzi kama huyo kijana, unataka, you want to make a decision, unataka kufanya uamuzi, ninataka kukupea fursa. I want to give you an opportunity. Nataka kukupea chance. Yes. Kama uko mbali ama karibu, unaweza nyanyua mkono wako. Unaweza weka mkono wako hivi juu. Tuombe pamoja. Asante. Kama unataka kufanya uamuzi, usiogope. Usiogope. Unaweza fanya hivi mkono wako jinsi vile nimeufanya. Unaweza weka mkono juu. Unajua hapa tuko soko na unashangaa watu watanifikiriaje? It is true, watu watakufikiriaje? Lakini Mungu ni Mungu. Kwa hivyo wewe usijali watu. Hata mimi hiyo siku sikujali. Sikujali, nilikuwa ni kijana smart, hakana shida, lakini ilikuwa tu ilibidi. Kwa hivyo usiinue tu mkono hivi, nitakuona penye uko, hata kama uko mbali. Jesus, nataka kuomba na mtu. Ninataka kuomba na mtu. Unaweza kuwa uko kwa kibanda, public opinion, mawazo ya watu wengi yasikuharibie nafasi. Weka mkono juu, sio kwa kunipendeza. Huo mkono utakuwa unauelekeza kwa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka kwa ishara tu ya mkono, unaweza kuangalia mpaka unihurumie, unihurumie. Mungu ndiye anaongea na wewe. Fanya tu hivi, tutaomba na wewe mahali popote ambapo unaweza kuwa. Hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu, ndugu, thank you so much. Ndugu kuja. You are my, naona ndugu kuja. Thank you Jesus.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Glory be to God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uta. Kuna mwingine, unajua watu wako tu wengi. Watu wako tu wengi, mimi najua. Na Mungu anataka kunena na wewe. Yes. Acha ungwana. Yes. Kuja tu, haujachelewa. Mungu anataka kufanya jambo kwa maisha yako. Nashukuru Mungu kwa ndugu ambaye amekuja. Haujakuja kwangu, umekuja kwa Mungu. Na ndugu, nashukuru kwa sababu ya uamuzi ambao umefanya. It is a decision in one's life that you'll never regret. Kwa hivyo mimi nataka tu nikuelekeze kwa Mungu. Wewe utasema hayo wewe mwenyewe, sio mimi. Nitakuwa nakuelekeza tu, utaambia Mungu. Na mimi najua Mungu atafanya jambo. Alafu baadaye nitakuombea. Sema, Baba Mungu, naja mbele zako. Mimi ni mtenda dhambi. Nimekuja kwako leo.
Baada ya kusikia sauti yako leo hii, ninaamua kukufuata. Ninatii sauti yako. Futa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Amen. Kwa hivyo nataka kukuombea, na mimi najua Mungu, our God who is in heaven, Mungu ambaye aliniokoa, He will sustain you. Bwana atakuongoza. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu. Ninakushukuru kwa sababu ya uamuzi ambao amefanya. Ninakushukuru kwa sababu Bwana una kusudi na maisha yake. Bwana, wewe unatambua moyo wake, na nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ndio unayeokoa. Na kwa hivyo Bwana, wakati huu ninakushukuru kwa sababu amefanya huo uamuzi kukufuata wewe. Kwa hivyo Bwana, ningelipenda kumwombea ya kwamba kazi nzuri ambayo umeianza, the good work that you started in his life, kazi nzuri ambayo umeianza, ninajua na ninatambua ya kwamba Bwana utaileta katika utimilifu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu unamjua, unamtambua, unajua mawazo yake, unajua moyo wake, na ninajua ya kwamba Bwana utamdumisha kwa njia hii. Wewe Bwana ndio una uwezo wa kumdumisha, na nakushukuru ya kwamba Bwana utamsaidia. Ninajua ya kwamba Bwana utamsaidia na utakamilisha safari ambayo umeianza kwa maisha yake. Baba, nasema asante. Baba, nasema asante. Asante kwa sababu Bwana utamsaidia. Kama kuna jambo lolote maishani mwake, changamoto aina yoyote ya maisha yake, kwa sababu ya kauli hii ambaye ameifanya, kwa sababu ya uamuzi huu ambaye ameifanya, ninajua na ninatambua ya kwamba Bwana utamsaidia. Utamsaidia na hiyo changamoto kuanzia siku ya leo. Bwana, wewe utamuondolea. Bwana asante. Bwana asante. Ninakutukuza, ninakuinua. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo nataka ndugu utaongea na huyu rafiki yangu kidogo. Mungu ni mwema. Tushangilie Bwana tena. Ninataka kusema hivi. Kuna watu wanaweza kuwa wananisikia hapa na kuna hali fulani inawalemea, ni wagonjwa, mambo yamewalemea. Ndugu, usikufe na mambo yako. Kuna yule ambaye anaweza kukuondolea. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata kama mzigo wako ni mzito, Yes, peana. Mzigo wake ni mwepesi. Wewe usikufe tu ati wanaume. No, kuja hapa tuombe pamoja na wewe. Yes, usiwache madeni ya kulemea, usiwache magonjwa ya kulemea. Kama uko hapa na una changamoto aina yoyote, kuja hapa tuombe na wewe. Nataka ukuje kabla sijatoka hapa. Kabla sijatoka hapa, unaweza kuwa na hali fulani. Yes. Yes. Kabla sijatoka mahali hapa, kuna hali fulani inaweza kuwa imekulemea. Ninakusihi kwa jina la Yesu, kuja tuombe pamoja. Na wacha nikwambie, Bwana atakutendea. Bwana atakutendea. Kuja. Yes. Hata kama uko na madeni, Imekulemea, kuja. Kama una magonjwa imekulemea, kuja. Hii nafasi nzuri ambayo ninatoa. Yes, uko hapa, kuja tuombe pamoja na mimi. Mungu huyu ambaye naye muamini atakutendea. Mungu atakutendea. Kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu, kuna mtu. Oh yes. Wacha tukamilishe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu watu wako wamesikia sauti yako. Nakushukuru kwa sababu ya wazee, nakushukuru kwa sababu ya kina dada, nakushukuru kwa sababu ya watoto, nakushukuru kwa sababu wafanyabiashara wa soko hii. Ninakushukuru kwa sababu ya kila mtu ambaye anaishi soko hii. Ningependa kuomba ya kwamba Bwana, kwa sababu ya sisi kukanyaga mahali hapa, hebu yule ambaye anayesikia sauti hii, Bwana akaweze kubarikiwa, Bwana ukaweze kumtembelea. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ninakushukuru na nabariki watu wako wote ambao wamesikia sauti hii. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Kwa hivyo nataka tushangilie Bwana napomkaribisha ndugu wetu akaweze kukamilisha.